Vilevile shughuli za kuokoa wale wanaoendelea kuathirika zikiwa zinaendelea. Tutakuwa tunaifuatilia taarifa hiyo na kuungana na Ken Gachuhi sio kitambo tukiwa tunaendelea na taarifa hizi. Vile vile taarifa nyingine ambayo tutakuwa tunaizamia ndani ya muda usiokuwa mrefu ni ile taarifa ya ile ajali ya boti katika eneo la Kona Punda kule Tana River, ambapo operesheni ya kuwasaka walioangamia katika boti hilo eneo hilo inaendelea. Hamza Yusuf atakuwa yuko pale kutuchorea taswira ya jinsi mambo yalivyo. Karibu, jina langu ni Hadia Mwasiwa. Yapo mengi tuliyokuandalia kama nilivyokuarifu, lakini kwanza tuanze na taarifa hii ambapo serikali imeahirisha ufunguzi wa shule kwa muhula wa pili hadi Jumatatu ijayo kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha. Kwenye taarifa iliyotumwa na Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu, ameahirisha ama imeashiria kwamba wizara imewatuma maafisa ili kuweza kukusanya data kwenye taasisi zote za elimu kote nchini ili kutoa taswira kamili ya jinsi mvua inayoendelea kunyesha na athari zake. Shughuli za uchukuzi pia zimeathiriwa pakubwa kwani barabara nyingi zimeharibiwa. Naam, tukisalia kwenye taarifa hiyo, wanafunzi wengi pamoja na wazazi katika kaunti ya Kajiado wamepigwa na butwa baada ya kufika shuleni asubuhi ya leo na kupokea taarifa kuwa kufunguliwa kwa shule kwa muhula wa pili kumeahirishwa hadi wiki ijayo. Wazazi waliokuwa tayari wamefika Kajiado mjini wakipanga kuwapeleka wana wao kwenye shule zilizoko nje ya Kajiado hawakuwa na ufahamu kwamba ufunguzi wa shule ulikuwa umeahirishwa hadi Jumatatu ijayo kutokana na mvua na mafuriko yanayoshuhudiwa nchini.
Kama walimu wajipange, wasikie kama wangekuwa wametuambia jana, ili tusiharibu nauli bure.
Nimepokea taarifa wakati nimefika hii town na nilikuwa nampeleka Olkejuado Boys Primary School.
Wawe wanaweka fixed date ambayo inafaa kwa watoto. Hata kama changamoto kama hizi zinaweza tokea, wangekuwa wanatangaza hiyo kitu mapema kuliko cost wazazi waumie, alafu tena baadaye waanze kusema shule itafunguliwa siku fulani.
Naam, sasa tuzamie.